Masjala Kuu Dodoma leo Jumatatu Septemba 8 mwaka 2025 yahitimisha usikilizaji wa shauri la kuenguliwa kwa mgombea urais aliyeteuliwa na chama cha ACT-Wazalendo kupeperusha bendera yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 utakaofanyika Oktoba 29. Awali mahakama hiyo ilieleza shauri hilo lisikilizwe kwa njia ya maandishi na wakili wa pande zote waliwasilisha hoja zao kwa tarehe walizopangiwa. Hata hivyo, mahakama hiyo inahitimisha usikilizaji wa shauri hiyo leo kwa njia ya mdomo, ambapo mawakili wa pande zote watafika mahakamani kwa ajili ya ufafanuzi wa baadhi ya hoja zao za maandishi. Shauri hilo limefunguliwa na bodi ya wadhamini waliosajiliwa na ACT-Wazalendo na mgombea urais aliyeteuliwa na chama hicho Luhaga Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Chama hicho kilichukua hatua hiyo kufuatia uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kubatilisha uteuzi wa Mpina kuomba kuteuliwa na INEC kuwa mgombea urais wa chama hicho na wa INEC kumzuia kurejesha fomu yake ya kuomba uteuzi uliokabidhiwa awali kuijaza. Katika shauri hilo namba 21692 la mwaka 2025 lililofunguliwa chini ya hati ya dharura sana, chama hicho pamoja na mambo mengine kinapinga uamuzi wa INEC kumwengua mgombea wao huyo katika orodha ya wagombea wa vyama mbalimbali. Badala yake kinaomba mahakama hiyo ielekeze INEC ipokee fomu ya mgombea wao huyo kwa ajili ya kuhakiki na uteuzi. Shauri hilo linalosikilizwa na jopo la majaji watatu, Abdi Kagomba, kiongozi wa jopo, Evaristo Longopa na John Kahyoza, lilipotajwa na njia ya mtandao video conference Septemba 3 mwaka 2025 kwa njia ya amri muhimu, mahakama ilieleza lisikilizwe kwa njia ya maandishi. Mahakama ilitoa maelekezo hayo baada ya wajibu wa maombi kuomba pingamizi waliokuwa wameibua walipowasilisha majibu yao ya maandishi na kiapo kinzani Septemba 2 mwaka 2025 wakipinga shauri hilo kusikilizwa huku wakiomba litupiliwe mbali wakati wakidai kuwa lilikuwa na kasoro za kisheria.